Tena katika hali ya kawaida, katika fikra za kawaida, unaweza ukasema hawa ndio wamejitoa zaidi kwa sababu wamesafiri masafa wakuja kuisapoti timu yao. Kwa hiyo itakuwa sio jambo la kiungwana kuwaacha nje ya mpango huu. Kwa uongozi umekaa na kutafakari sana kuona ni namna gani nzuri zaidi ambayo itakuwa inaleta usawa, inaleta unasema ile uhalali pia wa zoezi hili, lakini na ule usawa kuhakikisha kwamba wanayanga wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kusapoti timu yao, kushangilia timu yao, wanapewa haki sawa katika upatikanaji wa tiketi hizi. Tunao makundi mbalimbali, tungeweza kutumia makundi hayo, lakini tukasema, viongozi wakatafakari wakasema hii ni mechi ya fainali, basi tiketi hizi ziende likajibu au likakidhi ile haja yake ya kutolewa kwamba watu wafike uwanjani, waingie, wasupport timu yao. Kama ambavyo mmefuatilia kwenye vyombo vya habari na baadhi ya waandishi tulikuwa nanyi siku mbili hizi tatu hapa nyuma, tumekuwa tukitembelea kwenye baadhi ya vyuo mbalimbali kwenda kuweka hamasa na kuwapa zawadi kidogo kupitia tiketi hizi. Niseme tu ni kiwango kidogo sana tiketi ambayo tumezitoa huko, na ilikuwa ni kwa lengo mahususi pia. Kwa hiyo kwa sasa uongozi au tuseme mchakato ule umesimama na uongozi utatoa taarifa rasmi namna gani nzuri zaidi ambapo ya kugawa tiketi hizi, lakini ni namna ambayo itazingatia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza au matatu. Jambo la kwanza ni kwamba atakayepewa tiketi basi anaingia uwanjani. Sisi tunafahamu sio watu wote wanaweza kuwa na mlengo sawa sawa. Unaweza kumpa mtu tiketi leo asije uwanjani, aidha akapata dharura, lakini tiketi tayari anayo. Kwa mwisho wa siku mkawa mmegawa tiketi, lakini ukifika uwanjani watu ni wachache au kuna magepu. Lakini kuna miongoni mwetu sio waaminifu sana. Hapa tunazungumzia pia kutokana na uzoefu. Mtu anaweza akapata tiketi akamwe auze tiketi akageuza kuwa ni nini? Ni biashara. Kwa hiyo mfumo ambao uongozi utakuja nao utazingatia kwamba asilimia kama sio 100 basi 99 ya watu wote watakaopewa tiketi ile ataingia uwanjani na kwenda kusupport club. Lakini mfumo ambao pia utakuwa ni wa haki na usawa kwa mashabiki wote wa klabu ya Yanga, wa Dar es Salaam na wa mikoani ambao watakuja kwa ajili ya kuangalia mchezo huo. Lakini utaratibu ambao pia hautakuwa na usumbufu, hautachukua muda mwingi wa uongozi kwenye kushughulikia swala la ugawaji wa tiketi. Nyie mnafahamu kwamba mchezo huu ni mkubwa, unatakiwa kuna mambo mengi ya kuwashughulikia. Lakini niwaambie ndugu zangu, ukikabidhiwa wewe sasa hivi hapa tiketi ya 40,000 ukaambiwa ukazigawe, utafute utaratibu wa kugawa, unaweza ukaingia wewe. Unaweza ukaamua tu bwana niende pale Kariakoo pale afu nizirushe tu juu niondoke zangu, kila mtu aokote aondoke. Sio jambo rahisi sana. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo management itakuja na mpango ambao hautakuwa utatumia muda mwingi na nguvu nyingi za uongozi japo just tu kwa ajili ya kugawa hizi tiketi. Kwa mambo haya ya matatu ya msingi ambayo nimeyazungumza ndiyo yamepelekea kusema kwamba tustopishe kwa sasa ugawaji hizi tiketi, ingawa tunakaribisha makampuni na wadau mbalimbali waendelee kuzinunua, kwa sababu kama nilivyosema ni 18,000 tu 213, na sisi huku tukiendelea kukamilisha ule mchakato ambao naamini utakidhi vigezo au matakwa au haja ya hivyo vigezo vitatu ambavyo nimevizungumza vya usawa, haki ya kila mmoja, lakini kuhakikisha kwamba watu kweli wanaingia uwanjani kupitia tiketi hizi na bila kuacha mianya au kupunguza kwa kiasi kikubwa sana mianya ya ile ambayo nimeizungumza ya watu ambao wachache miongoni mwetu ambao sio waaminifu, wale ambao kwa sababu moja ama nyingine watashindwa kuja uwanjani ili hali tayari tiketi hizo wanazo. Kwa hiyo Kwa kuzingatia hayo, uongozi ukasema sasa huko mbele ya safari, kadri siku zinavyozidi kujongea, leo ni siku ya Alhamis, tuna siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Hapo katikati tutatangaza utaratibu ambao sasa utatumika wa namna gani ya kupata tiketi hizi. Lakini napenda kuhakikishia tena wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, utaratibu wa uhaki na usawa na kuzingatia makundi yote utawekwa kwa ajili ya watu kupata tiketi hizi. Na tunaamini kabisa kwa utaratibu huo utakaowekwa, basi asilimia kama sio mia tisini na tisa yatakaopewa tiketi hizi watakuja uwanjani. Kwa nadhani nimetumia muda wa kutosha kulifafanua hili, na tutaendelea kutoa habari mbalimbali, taarifa mbalimbali kuhusiana na swala la tiketi kadri tutapokuwa na updates zozote kupitia mitandao yetu na vyombo vyetu rasmi. Lakini ni jambo ambalo ni nyeti kidogo, kwa sababu watu wengi walikuwa wakiulizia, wakitaka kujua utaratibu uko vipi, na sisi kama uongozi tukasema hapana, lazima tukae chini tuone tumefikia wapi na tuje na majibu sahihi. Kwa hiyo napenda kurudisha mic kwa msemaji aendelee na mambo mengine ambayo amezungumza. Amesema tuna mambo kama matano hivi, hili ilikuwa ni mojawapo tu. Kuna mambo mengine ambayo ataendelea kuelezea. Baada ya hapo sasa yeye ndio msimamizi mkubwa wa press hii, ataendelea na yanayofuata.